Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV popote pale ulipo, ni siku nyingine nzuri sana ambayo tunaendelea na mwendelezo wetu wa zile interview za moja kwa moja na wadau mbalimbali, watu mbalimbali na hata wanasiasa. Ninayo furaha kubwa kabisa kukuambia leo tuko Buguruni, Dar es Salaam, Tanzania. Ni makao makuu ya chama cha wananchi CUF. Hapa ninaye mkurugenzi wa habari wa chama hiki cha wananchi CUF, si mwingine bali ni kaka Abdul Kambaya. Abdul Kambaya amekuwa ni miongoni mwa watu muhimu sana wanaotupasha habari mbalimbali zinazohusu chama cha wananchi CUF. Nitazungumza naye mengi sana ukizingatia kwamba mwaka 2019 ndio huu tumeuanza, yako mengi yaliyopita mwaka 2018. Lakini kubwa zaidi tutafahamu uhai wa chama na mengineo mengi ambayo tutazungumza naye kwenye interview. Kaka Kambaya, habari za leo?
Salama, tunashukuru.
Majukumu yanaenda kaka?
Yanaenda, tunashukuru Mungu.
Chama cha wananchi CUF ni chama kikubwa kabisa. Mwaka 2019 tumeuingia. Uhai wa chama mpaka hivi sasa hivi uko wapi?
Tunaendelea na shughuli za chama kama zilivyoainishwa kwa mujibu wa sheria namba 5 ya uanzishwaji wa vyama vya siasa na kwa kufuata katiba ya chama cha wananchi CUF. Hivi sasa tupo katika chaguzi ngazi ya wilaya katika kuendeleza kuimarisha uhai wa chama na tumekushafanya wilaya kama kwa bara 10, Zanzibar 30, na kesho zitaendelea wilaya za Mtwara mjini na Mtwara vijijini, na baada ya siku kama tatu tutaendelea wilaya za Tanga kwa maana ya Pangani, Tanga mjini, Mkinga. Kwa hivyo chama kipo imara, kinaendelea kujipanga kwa sababu ya matukio yatakayotokea mwaka huu wa 2019. Ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hivyo tunaenda kujiandaa kuimarisha matawi, kata na wilaya.
Uchaguzi umeanza lini na pengine unataraji kuhitimisha lini uchaguzi wa ndani ya chama?
Umeanza tangu mwishoni mwa mwezi Desemba mwaka 2018 na tunaendelea hivi, matarajio yetu mpaka mwezi huu mwishoni, mwezi huu wa kwanza Januari mwishoni, wilaya zote za Tanzania bara zitakuwa zimeshakamilisha chaguzi zake.
Okay, na Mheshimiwa Kambaya, pengine ungetufafanulia sasa uchaguzi umeanza ngazi ya chini, ungeenda mpaka ngazi ya taifa?
Ninaposema mpaka Januari 31 huko 30, mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumekamilisha chaguzi za wilaya. Manake kinachofuata hapo itakuwa ni chaguzi wa chama taifa ambao tunatarajia kati ya mwezi Februari mwishoni ama mwezi Machi mwanzoni tutakuwa na mkutano mkuu wa kuchagua viongozi wakuu wa kitaifa.
Kwa hiyo tunaposema viongozi wa kitaifa maana yake tunamaanisha pengine mwenyekiti, ile nafasi ambayo inashikwa na Profesa Lipumba sasa hivi, akina Magdalena Sakaya na wengineo wote. Maana
Wote wanaotajwa kwa mujibu wa katiba ya CUF kuwa viongozi wa kitaifa na viongozi wakuu, hao wataingia kwenye uchaguzi.
Na wewe kama msemaji sasa, huyu Profesa Lipumba, Magdalena Sakaya na wewe viongozi wengine wale wakubwa kabisa wa CUF, pengine wanarudi wale wale ama mnachagua upya kabisa?
Ni utashi wa mtu mwenyewe, akiamua kugombea na vikao vinavyofanya maamuzi vikiona anastahili atarejea. Mtu mwenyewe akiamua hagombei, hatagombea. Chama hakina utaratibu wa kumlazimisha mtu kugombea, lakini kinaweza kuwa na utaratibu wa kumshauri mtu na kumuomba mtu kugombea. Kwa hiyo ni utashi sana sana, 100% uko kwa mgombeaji mwenyewe.
Aha, sawa. Kwenye hili la uchaguzi ndani ya chama napata nikuulize swali kwamba na kidogo mmekuwa na migogoro ya hapa na pale ndani tangu mwaka 2015 pale 16 kaja CUF mbili hapa. Kwenye uchaguzi ushiriki unakuwaje?
Uchaguzi ulioitishwa ni wa CUF, hauna CUF mbili. Kwa hiyo mwanakafu yote atashiriki kwenye uchaguzi kwa mujibu wa katiba ya CUF. Anayeona anahitaji kushiriki uchaguzi, anayeona hahitaji kushiriki uchaguzi halazimishwi, kama nilivyosema awali hapo.
Sawa sawa. Tutoke ndani ya uchaguzi sasa huu wa ndani ya CUF, mtazamaji, twende kwenye uchaguzi mdogo ambao unatarajiwa kufanyika mwaka huu mapema kabisa kwa ajili ya kupata wale viongozi wa serikali za mitaa, na chama kama chama kinahitaji pia kujipanga kuhakikisha kwamba kinasimamia wagombea. Katika hili Mheshimiwa Kambaya, mmejipangaje?
Tayari tumeshateremsha waraka ngazi za wilaya zinazozungumzia maandalizi ya chaguzi, na nadhani kama mwezi mmoja uliopita, nadhani mwezi Disemba, tumepokea rasimu ya kanuni ya chaguzi za serikali za mitaa, namna utavyokuwa unafanyika, muongozo wake.
Tunaipitia hiyo, tumekushaunda kamati ya kuipitia hiyo, kisha tutapeleka mapendekezo yetu. Tayari tunaanza kujipanga huko kwenye vitongoji kupitia matawi yetu, kwenye mitaa kupitia matawi yetu, kutafuta watu ambao wanaweza wakagombea, na wale ambao sasa hivi ni wenye vitu wa vitongoji, wenye vitu wa vijiji na wenye vitu wa mitaa walio tayari kurejea katika nafasi hizo wameendelea kujipanga, na walio wengi wataendelea kugombea kwa sababu walifanya kazi vizuri na wamepata mashirikiano ya kutosha kwa wananchi.
Sawa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.